Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli huu mwezi ni wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, na kuna msikiti ndani ya Nyali ambao ardhi si ya Waislamu. Nafikiri niliwahi kuzungumzia, si ya Waislamu, ardhi ni ya Mkristo, na Waislamu wamevamia ardhi hiyo kujenga nini? Msikiti. Na Ramadhani hii ndugu zanguni, hawa ndugu zetu wanaswali nini? Gavana Muislamu, wabunge Waislamu, hawa ndugu zenu wanaoswali ardhi ile wanaswali nini? Mheshimiwa Abdul Swamad, kama kweli nyinyi mna Uislamu ama ni yale ambayo tuambiwa nyinyi watu wa makanisani, Jumapili mwingia makanisani, gavana, kwa sababu haiwezekani Waislamu Ramadhani waenda kaswali msikiti, msikiti ambao una utata, ardhi huenda ikauziwa kanisa, msikiti ukavunjwa, gavana, mbunge, tuna mpaka CS Ali Hassan Joho, yani na Joho yajua haya. Sasa nyinyi kweli mnataka dini kweli? Hamtaki dini nyinyi, nyinyi hamtaki dini bosi, msituchezee, hamtaki dini. Hayangetokea yale yaliyotokea juzi pale Jubilee, hayangetokea watu kuvunjana miguu kwa sababu ya vipeto vya chakula. Ile si dini, ile ni siasa. Kwa hiyo ndugu zanguni, hawa viongozi wanatuchezea, si Waislamu, si Waislamu. Mimi napinga mtu akiniambia viongozi wa Kiislamu watu wa chakula si Waislamu. Kama ni Waislamu ingekuwa kuna mabadiliko katika mji wa Mombasa, lakini hakuna Uislamu. Ndugu zanguni, kitu kingine kinachonistajabisha mimi ni kwamba angalieni huyu mbunge wa Mvita. Sasa ndugu zanguni, endajenga police post. Vijana wenyewe wa Mvita hawana kazi. Haya ndio ambao ndugu yangu Jiwe huwa yayazungumza. Watu wa Mvita watapata shida sana, kwamba vijana wa Mvita mapanga nani, baada ya kuwafungulia ajira, wewe ndajenga police post ili wakamatwa tuwe jela. Sasa mfikra ya mbunge gani huyu? Mbunge ajenga majela, akwambia maendeleo, vijana wako hawana kazi ili upate kuwanunulia migoka. Boy Scout wasi kiongozi boss, watajenga police post bila public participation, vijana wenyewe hawana kazi. Leo kuna supermarket ngapi ndani ya Mvita? Vijana wangapi umewaajiri? Magodani mangapi yamefungwa? Wanajenga police post ili vijana wewe waizi wakamatwe. Wewe Boy Scout kweli watumia hii kweli wewe? Hii ni mimi nashangaa na hawa watu bosi. Kwa maana hakuna watu wa kuwafundisha hawa watu. Hakuna. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna matatizo ndani ya Mvita, tuna matatizo. Viongozi ambao tuko nao ndani ya Mvita tuna matatizo. Wengineo ndio hawa hapa.
Guza Raila Amolo Odinga ni kama umeguza mayai yetu. Tunataka tuambie mashabiki wa hiyo timu tumewapatia 24 hours mkuwa mmeapologize kwa Raila Amolo Odinga, la sivyo itakuwa ni Edon.
Angalieni huyu jamaa, akili yake pia ni ndogo sana. Yaani akili yake imefungwa na Raila Odinga.
Mtakuwa na magames hapa Nairobi, hamutaingia kwa hizo mastadium because ile kitu mlifanya.
Sasa hawa wale waliofungwa akili na Raila Odinga, kwa minyororo ya Raila Odinga, hawatumii akili. Yaani hata kwenda chooni mpaka muombe ruhusa Raila Odinga. Ndugu zetu waweza ni wametumia demokrasia yao, si kutumia MCA huyu wa Nairobi ambaye hajielewi. Demokrasi ni chochote ambacho ukitaki kiwache. Huwezi kulazimisha mtu ampende Raila. Watu wamekata minyororo kutomfuata Raila Odinga. Raila Odinga ni mfanyibiashara wa raia wa Kenya, lakini angalia MCA asiyejielewa anazungumza nini huyu. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wanakata kamba nyororo ya kumfuata Raila Odinga, sio mchezo safari. Raila Odinga hana mahali anaenda na William Ruto, hana mahali ambapo anaenda. Kwa hivyo watu wamechoka na uongozi wa William Ruto na Raila Odinga. Hawa watu wanatufanyia biashara, wala hakuna kipengee kinachosema kuundwe broad based government, hakuna. Huu ni utapeli unatufanyia. Kwa hiyo Wakenya lazima tuamke, tuamke. Leo ndani ya Mombasa hii, ndani ya Mombasa hii, hebu tuambieni ndugu zanguni kwamba broad based Mombasa iko? Mbona hatuoni sisi angepewa Hassan Sarai na ninio na Mheshimiwa Abdul Swamad? Hii broad base hii ya Raila na Ruto tu. Wacheni mambo yenu bwana. Raila watu wamechoka naye.
Raila anafanyia Wakenya biashara, wala hatanufaisha. Ameingia serikali ngapi? Amenufaisha nani Raila? Isipokuwa familia yake na vichuzi wake. Lakini wewe Mkenya wa kawaida, wewe utakwenda na maji tu. Raila Odinga anafanyia biashara wa Kenya, si hata anafanyia biashara nani? Kitu chengine ndugu zangu, nisikizeni dada yetu huyu mwingine.
Umeniuliza swali la viongozi wa UDA wamepiga kelele juzi.
Ndio manake
Wamesema hawakuhusishwa.
Tangu broad based government na ODM ionekane kama ambaye imeingia katika serikali, viongozi wa UDA juzi wakizungumza na wanahabari wanasema kwamba ni kama ambaye wanajihisi ni kama ambaye wako nje kidogo.
Iingie
Sijui kama wewe ukiwa miongoni mwa wale viongozi.
ziara ya rais akija mahali huwa iko na siri kweli?
Ipo wazi.
Ama wajua waweza kuwa wanataka kuhusishwa, lakini si kule kuhusishwa ambako mimi na wewe tunakujua. Manake umesema ziara ya rais huwa iko wazi. Mimi kama seneta nilikuwa pale, na hata ukiangalia uliona kofia nyingi za njano zilikuwa kiwanjani, kumaanisha kuna watu wamehusika.
Yes. Yes.
Hii tabia, na nimesema hapa na naregelea, tabia ya kwamba paka mimi niweko ni mbaya, ni mbaya sana. Nimekwambia katika taifa la Kenya kuna mawaziri 22.
Mimi nawaambia
Ndio.
Leo kila kabila ikienuka katika taifa la Kenya iseme lazima mtu wetu kwenye hiyo cabinet, tutakuwa na nchi.
seneta ambaye hajielewi ndio huyu kwa masala ya wapwani, huyu ndo hajielewi.
Tunaushuhudia.
Lakini sikizeni, huyu anamjibu. Sikizeni tu nyinyi,
Mombasa, tena kwa wale delegate wa UDA, kuna coordinator waliumia na chama, kuna sisi tunaumia na chama. Wewe hukufanya registration Miraji ya UDA, hujui uchungu wa UDA. Wewe ulikuja ukapokewa na Samir, leo ukimwona Samir wamdharau hati kwa sababu ulipewa senator. Kwani kwa mpewa pepo? Huna haya la hujui vibaya. Ukikaa ambia zako oh, ni wivu. Kwani Ruto mimi ni mgeni naye? Mimi naona nilikaa na Ruto kwa Sarai, ndani ya nyumba ya Sarai, wewe ukiwa mkaa pale na ukaona kwenda kukaa na Ruto. Wewe ona mimi napelekwa kwa Ruto na mtu. Mimi Ruto namfikia bila mtu. Na najua njia zenye natumia mpaka namfikia Ruto. Usione mimi ni mjinga. Mheshimiwa Ruto akija Mombasa, sisi tulifanya kusudi. Hatukutaka kwenda. Tulifanya kusudi. Mbona tulipomtaka Ruto tulimfuata Kwale? Nilitoa wanawake 400 nikawapeleka Kwale na niliwapa fea na nikawapeleka na nikawaregesha na nikawavisha madera. Wewe mwanamke kweli, mbona utoe kofia? Sungevisha wanawake zako madera, akaonekana wanawake. Seneta mzima wanawake kuzunguka nao, huna zunguka na wanaume watupu. Mimi bado Miraji umeniudhi sana, acha nikwambie. Huwezi ingia kwa media hata kutoka redio, oh wale wana wivu na wivu na nini? Hatujasema lazima sisi tuwe. Na sasa ukitaka kujua tuko, subiri utasikilizia matokeo. Mimi sikuogopi wewe wala na wewe ulimtegemea. Wewe utafuta kazi Miraji. Uandikwe kazi nyingine mara ya pili. Mimi ndio ninapewa kazi, sijapewa kazi nitawakaanga na mafuta yenu, mafuta tuko mashinani sisi. Na kama serikali ya broad base hatuna haja nayo. Tulisapoti Jubilee ikaletwa Azimio. Azimio wakaenda wakafaidika watu wengine, watu wa Jubilee wakakosa. Sasa hii tuko katika UDA, mnatuletea broad base. Bado mwataka watu wa ODM wafaidike, wa UDA wakiangalia tunaerevuka. Hatufanyi siasa ya kubeba ufala. Kiongozi anayetaka kiti ajipange na pesa yake, alipe mtu aingiliwe ground, afanyiwe kazi. Na Mheshimiwa Ruto kama yuko tayari kutaka kiti na yutaka kura za wananchi, atatutafuta sisi kama wananchi wa mashinani. Muungano utakuwa wa broad base na
sikizeni mwingine huyo.
Wanaopiga kelele katika ziara ya rais kwamba hawakuhusishwa. Akasema wao walikuwa pale kama viongozi. Sasa kama mkuhusishwa si makosa kwake yeye, ni sawa watu wenzake walivyofanywa hapo. Amejisahau, amejisahau, na nitakuja mkumbusha siku ya siku. Sisi hatujasema kwamba hatukuhusishwa, twasema wanachama wa UDA walitengwa, rais akazunguka na wabunge wa upinzani ambao sasa ni wanaitwa broad, sijui broad based government. Sasa huyu mama badala ya kuwaunga wenzake, yeye pia alikuwa katika wale waliokuwa makampena, lakini kina hivi kilichowafika wenzake kama kingemfika yeye pia angelalamika, lakini kwa sababu yeye alibahatika akapata useneta, sasa aona wale wenzake mavi hawafai. Ndugu yangu, mwanangu, history repeat itself. Jipange, nakwambia mapema, ikiwa wenzako wameondwa na wewe utaondwa. Jipange, huwezi kupata kiti mara mbili.
Jipange, ushapawa kiti, wataka kiti gani? Jipange. Kama ni women rep, jipange kwenye women rep. Kama ni ubunge Likoni, jipange kwenye ubunge Likoni. Kama ni ubunge mahali popote, jipange.
Ndugu yangu Abdalla Miraji huyu ataka ubunge Likoni. Hawezi seneta. Seneta ni Mohamed Faki. Lakini huyu dada yenu ataka ubunge Likoni. Wewe angalia mambo yake yote ni Likoni. Na huyu alikuwa kwa yampigia magoti William Ruto akimwambia yeye kwamba ni mtoto wa maskini. Ama hakusema huyu ndugu yangu Abdalla Miraji? Alikuwa akimwangukia akisema oh, Fatma Barayani sijui nini. Leo huyu mimi nawaambia ni huyu haendi mahali popote. Haendi mahali popote dadangu huyu, haendi mahali popote. Huyu tutakuwa naye mitaani tu 27. Hiki changu tutakuwa naye. Na nilimwambia mimi nitapambana na yeye mpaka 227. Kwa hiyo huyu ni seneta wa kupewa. Hawana hatawahi kupigiwa kura. Huyu ni seneta wa kupewa. Shukrani sana ndugu zangu.